Na Septemba 17, 2021, mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana. Subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho itakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview kubwa ya Icon TV na leo tupo na mshikaji wangu anaitwa Ayubu Julius. Is it?
Yeah.
Na kikubwa zaidi tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka pia kuzungumza na yeye kwa asilimia kubwa. Kama unavyomuona yeye ni kijana na tuna changamoto nyingi sisi kama vijana ambazo tunakutana nazo pia katika maisha. Kwa hiyo Ayubu ni moja ya vijana ambao kwa hatua fulani huenda amefanikiwa katika maisha alipokuwa mwanzo na alipofikia pia sasa hivi. Kwa hiyo leo tunataka tushare naye pia kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV ili tuweze pia kujua vitu vingi pia kupitia kwake. Ayubu, mambo vipi?
Poa sana.
Unaendeleaje?
Niko fiti kabisa.
By the way, tumefurahi pia kukuona na asante sana kwa kukubali kukaa kwenye exclusive yetu.
Nakushukuru pia.
Tuna wengi wanatamani kukujua naamini kwa mara ya kwanza. Ayubu ni nani hasa mtu akikuuliza Ayubu?
Yeah. Kwa majina yangu mimi naitwa Ayubu Julius Sosi, ni mtendakazi katika kampuni inaitwa Asaimal, lakini chini yake ni Lake Zone Manager wa The Scope Distribution ambayo iko Mwanza. Ayubu ni kijana mchapakazi mwenye ndoto za kuwa mtu fulani wakati fulani.
Ndoto yako unataka kuwa nani?
Tafsiri kubwa ambayo labda naweza kuizungumzia upande wangu, nataka kuwa mtu aliyejitosheleza. Kila mtu anaweza kuwa na specific kwamba nataka kuwa bosi sehemu fulani, nataka kuwa director wa kitu fulani, lakini mimi nataka kuwa mtu anayejitosheleza, mwenye uwezo ama nafasi ya kuweza kuleta impact kwenye maisha ya watu, hasa vijana.
Kimapato.
Yeah. Nikisema kujitosheleza, tunaweza kuzungumzia kielimu, tunazungumza kimapato, tunazungumza kiafya, tunazungumza kihuduma kwa namna moja ama nyingine. Ni ile tafsiri halisi ya kufikia watu. Na ukisema kujitosheleza ni pale unapopata nafasi sasa ya kuwa na uwezo wa kumfikia kila mtu. Wakati huo ina maana resources zote uko nazo. Kwa hiyo nataka siku moja nifike kwenye nafasi ambapo ninaweza kuwa kwenye nafasi ya kutengeneza mnyororo wa thamani kuanzia kwenye vijana wanaochipukia mpaka kwenye kufika lengo la kufanikiwa. Yeah.
Elimu yako ikoje? Na natamani kujua hivyo kwa sababu umeniambia katika vitu ambavyo natamani pia umetaja hapo pia uwe ni mtu ambaye unajitosheleza. Ujitosheleze kwenye elimu, ujitosheleze kwenye vitu vingi ambavyo pia umeweza kutaja. Natamani kujua elimu yako ikoje, Ayubu?
Mimi nimehitimu degree ya Business Administration, lakini pia nina elimu ya journalism, ila pia nilifanikiwa kusoma sheria nchini Nairobi. Yeah.
Okay. Unadhani elimu ndio kila kitu, Ayubu, kwenye kufanikiwa?
Okay, elimu haina mwisho. Lakini nadhani elimu inachochea kasi ya kusukuma mtu kufika kwenye ndoto zake. Nadhani naweza nikakupa mfano wa watu wengi waliofanikiwa ambao hawajasoma. Sisemi kusoma ni kubaya, lakini ninahisi kwa upande wangu ndoto ni kubwa zaidi kuliko elimu. Sasa elimu inakusaidia kufika kule ambapo unapataka. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema elimu haina mwisho na elimu haikufanyi ufanikiwe, lakini elimu inaweza ikasukuma kasi ya kile unachokihitaji ama kufikia ndoto zako. Yeah.
Na kuna changamoto zozote? Tunajua kwamba huenda wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamefanikiwa kutokea pale ambako ulipokuwepo before na hapa ambako ulipokuwepo pia sasa hivi. Unadhani kuna changamoto zozote ambazo zilizopita, huenda kwa sababu wengi wao huwa wanaamini mtu akimwona mtu ambaye alifanikiwa anahisi kwamba hajakutana na changamoto zozote zile?
Yeah. Of course ni kipengele kimoja muhimu sana ambacho vijana wanatakiwa kujua wakati wanapofikia kwenye nafasi ya kwenda ama kukaribia ama kuwa jirani na mafanikio yao. Ni uhalisia usiofichika kwamba hakuna mtu yeyote anayefanikiwa bila kupitia changamoto. Yaani kwenye kufanikiwa ni kama ukuaji wa mtoto, atanyonya, ataota meno, ataanza kutambaa, atasimama kwa kusaidiwa, mwishoni atajitegemea na kuendelea. Kwenye ukuaji ama mafanikio ya mtu yoyote, kutoka kuvuka kwenye stage moja kwenda nafasi nyingine, changamoto ni nyingi. Na kwa mimi naweza kujisemea nimepitia changamoto ambazo hata nikianza kuzisema naweza kuandika vitabu. Sio kitabu kimoja, naweza kuandika vitabu. Lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba kupitia zile changamoto niliweza kujitambua kwanza mimi ni nani. Lakini pili, niliweza kujua ni wakati pekee ambapo ulinihitaji mimi ku refine ama ku shape tena yale malengo yangu. Kwamba ninaweza nikawa nimefikiri kwamba ninatakiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa wa jambo fulani. Lakini talanta yangu ni nini? Na kipaji changu ni nini? Labda mimi nilikuwa ni mchezaji mzuri sana wa mpira wa miguu. Lakini huku nawaza kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Changamoto ninazozitatua ndipo zinaponipa majibu kwamba mimi nina fit wapi, I'm capable to do what. It means kwenye zile changamoto naweza kujua nafasi yangu iko wapi. Kwa hivyo kwa mtu yoyote anayetarajia kukua ama kwa mtu yoyote ambaye ameshakuwa, changamoto ilikuwa ni kiungo ama kiunganishi muhimu kabisa kati ya mtu anayechipukia kutaka kufanikiwa na kufikia level ya kuwa na mafanikio.
Ni changamoto gani kubwa ambayo uliipata huenda huwa hauisahau katika maisha yako, na huenda unapoikumbuka inazidi kukupa ujasiri wa kwenda kupambana zaidi, kutotosheka hapo ambako ulipokuwepo?
Yeah, okay. Changamoto mojawapo ambayo ni kubwa ni pale nilipokuwa na shauku ya kuanzisha biashara yangu. Kipato nilichokuwa nacho kilikuwa ni kidogo sana. Yaani katika 100 naweza nikasema nilikuwa na only 20%, ambayo si kiwango toshelevu hata cha kuanzisha robo ya kile nilichokuwa nakitaka. Ulikuwa ni wakati mgumu sana ambao ulinihitaji mimi kuishi maisha ambayo si rafiki kwa muda wa miezi 8.
Ni maisha gani ambayo uliishi ambayo si rafiki kwako?
Unajua kwenye hizi nafasi za kutafuta, kama nilivyotangulia kusema mara ya kwanza, naweza kuwa na ndoto ama malengo. How serious mimi ninavyokuwa ili nifikie yale malengo, pale katikati ndipo napata kipimo cha changamoto ama ugumu nao kutana nao kufikia lengo langu. Sitasahau kuna wakati ilinihitaji nisirudi kulala nyumbani. Kuna wakati ilinibidi kulala kwenye gari. Kuna wakati ilinibidi kutolala kabisa siku 2, yani unakaa hujalala, unafanya kazi mpaka unaona akili imechoka mpaka damu zinakutoka puani. Lakini zote hizo jitihada nilikuwa na strive ili kufikia lengo ambalo mimi nimelikusudia. Kwa hiyo ni changamoto moja ambayo ilifika kipindi kukaa siku 3 bila kulala. Kiukweli nikifikiria wakati huo, mimi binafsi huwa nafika sehemu naamini kwamba palipo na nia pana njia.
Tukizungumzia kifamilia, tukimzungumzia Ayubu, ni mtu ambaye anatokea kwenye familia ya aina gani? Kwa stage ambayo unafikia, huenda mwingine akawa anaamini kwamba unatoka kwenye familia ambayo yenye uwezo sana, huenda unatokea labda kwenye familia ya kati au huenda unatoka familia ya chini zaidi. Niambie, unatokea kwenye familia ya aina gani?
Of course mimi ni mtu ambaye ninatokea kwenye familia kwanza ni ya dini sana, inaamini katika miiko na misingi ya kidini. Baba mimi ni askofu na mama pia. Kwa hivyo katika familia mimi niliyotokea ilikuwa inaamini katika mimi kuenenda kwenye nyanja fulani na kuwa kwenye mihimili ambayo wazazi waliona kama mimi kwangu ingenifaa, lakini mimi sikusikia wito huo. Kutokana na hivyo kukawa na changamoto kadha wa kadha kutokana na mitizamo kutofautiana. Lakini ni mtu ambaye niliamua kusimama mwenyewe nikiwa katika umri mdogo sana.
Nikisema kusimama wenyewe ni kwa mazingira ya kujitegemea. Nilianza kujitegemea nikiwa mdogo.
Yaani kujitegemeaje yani tukizungumza kujitegemea?
Nadhani vijana wengi wanafahamu nikiwaambia kuhusu kuishi ghetto. Nilianza kuishi ghetto nikiwa kidogo, si kwamba nimejitosheleza. Baada ya kumaliza elimu ya msingi, nilianza kuishi ghetto immediately. Kwa hivyo ni mtu ambaye nimetoka kwenye maisha ya kawaida kabisa, yani ya kawaida, lakini kitu kimoja kilichonisaidia ni kujifunza na kuishi maisha ya kujitegemea nikiwa bado mdogo.
Natamani kujua tunaposema Ayubu amefanikiwa, yani amefanikiwaje? Yani tunaposema kwamba ni mmoja ya vijana ambao wamefanikiwa, huenda mwingine akawa hajui. Yani kutokea hapo ulipokuwa mpaka ulipofikia sasa hivi, yani umefanikiwaje yani kwa ujumla wake?
Naam, mimi ninavyofikiri kwangu, kufanikiwa si kuwa na kila kitu unachokitaka, lakini ni kuangalia portion ama ile keki ya mafanikio yako umeioka kwa namna gani. Nikitengeneza fursa kwa kijana mwingine kama mimi, kwangu ni mafanikio. Nikitengeneza kitu kama brandi ikakua, ikaingia sokoni, ikafahamika, kwangu ni mafanikio. Ninapima uwezo ulionao, ninapima uwezo nilionao against uhitaji wa dunia kwa wakati huo. Ninapima uwezo nilionao against ndoto yangu ilipofikia kwa wakati huo. Kwa mimi kwangu, nimefanikiwa pakubwa. Nimefanikiwa pakubwa. Kwanza kielimu, ninaweza kusema nina mafanikio mazuri. Lakini pia kimaendeleo nina mafanikio mazuri. Nimeweza kuanzisha miradi kadhaa ya kwangu binafsi nje ya majukumu yangu ya kiofisi. Lakini pia nimeweza kutengeneza nafasi kwa vijana wengine, na wao wameweza kujaribu ama kuanza safari ya kufikia mafanikio ya ndoto walizokuwa nazo. Kwa kwangu hayo naweza nikahesabu kama ni mafanikio makubwa.
Kwa hiyo tukimzungumzia Ayubu, maskani yake ni wapi zaidi?
Of course mimi mahali halisi ambapo mimi naweza kupatikana ama ninakoishi ni Mwanza.
Umejenga huko?
Nimejenga na nina miradi yangu huko, na nina imani ni sehemu ambapo mimi nitaweza kuendelea kuwepo hata kwa siku za usoni. Yeah.
Una familia?
Familia yangu ni wale watu tunaoishi nao, ni majirani, ni ndugu, ni marafiki, ni watendakazi wenza.
No, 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 no. Na maanisha kwa kijana, kwa umri wako ambao ulionao, naamini huenda ukawa na mke, kama sio mke labda una girlfriend, na kwa wengine wao ambao hawana mke, lakini unakuta kwamba na girlfriend labda mwingine amezaa naye, ana mtoto mmoja, ana watoto wawili. Ndio kitu ambacho pia nilikuwa nataka nifahamu.
Kiukweli sina mke, sina watoto, sina mchumba. Yeah.
Any plani kwa ajili?
Plani zipo, of course, ni plani yangu ni kwamba mwishoni mwa mwaka huu, hicho ni kipengele ambacho nimesema lazima nikitafutie utatuzi.
Kwa tutegemee.
Ni watoe shaka, mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa na jambo letu.
Niambie, unadhani vijana wengi wanafeli wapi Ayubu? Wengi wanalalamika kazi hamna, wengi wanalalamika maisha magumu. Unadhani wanafeli wapi?
Ni swali zuri ambalo nadhani mimi nitaliona kama ni ufunguo kwenye mjadala huu. Kila mmoja na namna ama ndoto ambazo amejiwekea. Kila kijana, kila mtu akishafikia nafasi ya kujitambua. Lakini mafanikio yana taratibu zake. Yaani kama vile ambavyo unataka kuwasha gari, usubiri oili ipande, uengage gia, uachie clutch, uondoke. Ndivyo yalivyo mafanikio kwa vijana. Kwa nini vijana wengi hawafanikiwi? Mimi nitakujibu jibu moja tu. Wanakosa uvumilivu. Safari ya mafanikio ni ya kujitolea.
Yaani lazima ujue kwamba mimi natakiwa nifike hapa, lakini njia hapa itakuwa rough wakati huu, kuna certain time kutakuwa soft, kutarudi kuwa rough ili nifike hapa. Zamani tulikuwa tunaona watu wanafanikiwa tu kwa kuuza madawa ya kulevya, kwa kuuza. Sasa hivi pamedhibitiwa, ndio maana unaona watu wengi sasa wanaona kama hakuna njia nyingine ya kufanikiwa. Lakini mpaka tufike huko kwenye kujihusisha na vitu ambavyo sio halali ni kwa sababu tu tumekosa uvumilivu. Uvumilivu ndio ufunguo wa mtu kufanikiwa. Mimi niliwahi kufanya kazi mwaka 2013, niliwahi kufanya kazi miezi 6 bila kulipwa. Lakini nilitengeneza uzoefu wa kufanya kazi kama operation manager ambao juzi, jana na leo unanisaidia. Tafsiri ninayoisema, nilijifunza kuvumilia. Ninaona matunda ya kuvumilia. Hakuna aliyefanikiwa hajaamua kuvumilia. Ukimtafuta mfanyabiashara mkubwa atakwambia, bana, mimi nilikutana na changamoto hii, nilifungiwa biashara yangu, vitu vikakwama, nilirudi nyumbani nikafikiria, nikaja nikaanza upya. Aliundergo uvumilivu process. Ukimuuliza mwingine mwenye nyumba yake anakwambia bana, nilinunua kiwanja hapa kikaja, kumbe kiliuzwa mara mbili, kikafika hapa, kikaenda hivi, biashara zangu zikakwama. Lakini leo kwa sababu ya uvumilivu ana kile ambacho tunaweza kumuita leo kwamba naye ni miongoni mwa watu waliofanikiwa. Kwa hivyo vijana wengi wa sasa hivi wameamini ama kuona kama mafanikio huja kama magugu, lakini mafanikio hukua kama mbuyu, huanza kama mchicha, lakini ukubwa wake unaokuja kuuona ukifuatilia uhalisia wa jinsi process ama ule utaratibu wa ukuaji ulivyokuwa haukuwa mrahisi. Kwa hilo ndilo ambalo linasababisha vijana wengi wasifanikiwe.
Uliishi ghetto kwa muda gani? Maisha ya ghetto uliishi kwa muda gani?
Nimeishi ghetto kwa zaidi ya miaka 10.
Miaka 10.
Zaidi ya miaka 10.
Kwa wakati unasoma lakini bado ulikuwa unaendelea kuishi ghetto kama kawaida.
Bado naishi ghetto, bado najishughulisha na vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikanipa mimi kipato ili maisha yangu ya kila siku yaendelee. Na nilikuwa sifanyi hivyo kwa sababu tu natafuta hela. Ilikuwa ni passion yangu kupenda kufanya kazi. Yaani nilikuwa nasikia moyoni na wiwa ama nasikia msukumo mimi nifanye kazi yoyote ambayo yani yoyote ambayo itanifanya mimi nisipumzike. Nilikuwa sipendi kulala kabisa, nakumbuka. Nilikuwa sipendi kutulia, yani ukiniambia bana twende sehemu fulani hata masaa 4 usiku. Mimi nacho feel tu ni kama kuna kazi sehemu naweza kufanya, nikajipa uzoefu, ama hata nikaenda kumwangalia mtu mwingine anayefanya kazi. Nimwangalie tu nione, nijifunze, niwe mdadisi. Na hata huko ndipo tafsiri ya jina dokta lilipokuwa linaanzia sasa. Kwamba bana, ukigusa hivi ninafahamu. Ukigusa hivi ninafahamu. Ukigusa hivi. Lakini hayo yote yalikuwa yanatokea kwa sababu maisha yangu ya ghetto yalikuwa sio yale ya kukaa baada ya kutoka shuleni niende nikapige zengwe, kwa maana ya kupiga zogo mtaani. Ilikuwa nikitoka mimi naenda kukimbizana huko kutafuta nini ambacho naweza kukifanya, ama nimwangalie nani anafanya nini, ili na mimi kesho walau nijifunze kitu kulingana na kile nilichokiona.
Na ulikuwa unafurahia hiyo maisha?
Of course ni mapito. Hamna mtu ambaye atafurahia maisha ambayo yanaonekana kutokuwa rafiki. Lakini kwa sababu ni mapito, kwangu mimi niliona kama nilikuwa nanolewa na naandaliwa kuwa huyu ambaye ni mimi sasa hivi. Yeah.
Niambie ni vitu gani huwa unavipenda sana? Especially ukikaa hata ukiamua kukaa nyumbani unahisi kwamba ni vitu ambavyo yani ni lazima kwako uvipitie, kama ni kwenye simu, kama kuvifanya. Ni vitu gani ambavyo huwa unavipenda zaidi?
Yeah, kiukweli mimi napenda taarifa yoyote ambayo naona itanijenga. Napenda kusoma vitabu sana. Ni mtu ambaye nashinda kwenye social networks sana kama Insta, WhatsApp na Twitter. Lakini pia ni mtu ninayefuatilia movie sana. Yaani hayo ndo mambo matatu ambayo ukiniuliza, na baada ya muda wangu wa majukumu ya kila siku natumia muda wangu wapi? Ni kusoma vitabu, kukaa kwenye social networks na kutizama movie.
Vipi kuhusu siasa? Vijana wengi sasa hivi, wengi ambao wanakuta wanatamani mafanikio, wengi wao tunakuta wanaingia kwenye masiasa huko kwenye nini. Vipi kuhusiana na siasa kwako?
Sijihusishi na siasa, sipendi siasa na si mfuatiliaji wa siasa. Yeah. Sijihusishi, sipendi na sifuatilii siasa. Ni kitu ambacho kwangu nafasi sijaipa.
Kwa nini? Kwa nini?
Nadhani kila mtu ana tafsiri yake kuhusu siasa. Mimi ukiniambia kuhusu siasa naweza kukwambia ni kamari, kama mchezo wa kamari, pata patua. Kwa hiyo kitu ambacho hakina uhalisia ama hakina mwisho ambao una matokeo, kwangu mimi si uhesabu kama ni sehemu ya kitu ambacho ninaweza kukifuatilia. Kwa binafsi, politics si sehemu ya maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Ayubu, tukushukuru sana, tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na wewe machache, na naamini pia watazamaji wetu watakuwa wamejifunza vitu vingi pia sana kupitia kwako, lakini pia kwa sababu umekuwa mtu wetu wa karibu, na tutapata time tena nyingine ya kuendelea kuzungumza na wewe, kwa sababu naamini tuna mambo mengi sana ya kuweza pia kuzungumza na wewe. Shukrani sana. Hii ni Icon TV na mimi ni Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe tunaendelea kuhimizana. Subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ambacho kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini tulikuwa na Ayubu ambaye wengi wanamfahamu kwa jina la Dokta, na tumeshare naye mawili matatu pia. Shukrani sana.
Nakushukuru sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.